Nikipaza sauti yangu kutokea pande za Mwanza nchini Tanzania. Jina langu ni Erasto Mshauri na hii hapa ni Jamii na Maendeleo. Leo moja kati ya stori ambazo zimemake headlines kinoma ni pamoja na stori kuhusiana na mshikaji ambaye amejipatia shilingi bilioni 7.8 kutokea kwenye madini ya Tanzanite. Hii stori inasema katibu mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila amesema kuwa leo wizara inamtambua mchimbaji mdogo wa madini ya Tanzanite Saniniu Laizer kuwa bilionea baada ya kupata mawe makubwa mawili yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8. Mchimbaji huyo amepata mawe hayo mawili ambapo moja lina kilo 9.2 ambalo thamani yake ni shilingi bilioni 4.5 na la pili lina kilo 5.8 ambalo lina thamani ya shilingi bilioni 3.3. Na utofauti wake ni kwamba mawe haya yana uzito huo hayajawahi kupatikana kwenye machimbo ya Tanzanite tangu machimbo yaanze na yamepatikana ndani ya ukuta wa Mirerani. Kwa hiyo hii ni rekodi mpya ya kupata mawe yenye uzito huo. Lakini pia Profesa Msanjila amesema kuwa sekta ya madini ina uwezo wa kumfanya mtu kuwa bilionea kwa haraka zaidi. Serikali imenunua mawe hayo kutoka kwa mchimbaji huyo na yatawekwa kwenye makumbusho ya taifa. Mimi ni Erasto Mshauri na hii hapa ni Jamii na Maendeleo.